Tuanze na insha. Insha ya kwanza, swali la lazima. Wewe ni katibu wa jopo kazi lililoteuliwa na rais kuchunguza sababu mbalimbali za kupanda gharama ya maisha nchini Kenya. Andika kumbukumbu za mkutano uliofanyika kuwasilisha uchunguzi huo. Kwa hivyo hapa umeteuliwa na kuchunguza sababu mbalimbali za kupanda kwa gharama ya maisha. Kwa hivyo kumbukumbu lazima kwanza uandike nini? Kichwa, si ndio? Kichwa unakuwa na jina la mkutano. Na katika wakati huu kwa sababu unabuni jina lako sasa la mkutano, mahali pa mkutano, siku ya mkutano na tarehe ya mkutano na saa. Lazima ziwe katika anwani ya kumbukumbu hiyo. Kisha baada ya kuandika mada na kuipigia mstari, unaenda katika utangulizi, unaandika waliohudhuria na unapigia mstari kama umeandika kwa herufi ndogo. Kisha unaanza Bwana Jacqueline Munyoki, B Jacqueline Munyoki. Rudi darasani. Kwa hivyo nimesema unaandika waliohudhuria, unapigia mstari, unaandika pale B Jacqueline Munyoki na unaandika huyo ndiye mwenyekiti, si ndio? Unaandika pale Victoria, B Victoria, unaandika huyo ndiye nani? Kaimu wa mwenyekiti. Lazima upeane cheo. Kisha kutoka hapo unaandika Bwana Ali, kisha huyo ni mwanachama, mwanachama, mwanachama. Kutoka kwa waliohudhuria unaenda waliotuma nini? Udhuru. Pia lazima uanze na Bwana B na cheo, kisha umpe useme mwanachama. Kuna waliokosa kuhudhuria. Hawa hawakuja kwenye mkutano na hawakusema kwa nini hawakuhudhuria. Na hawa hakikisha wao wachache, mmoja hao wawili. Na kisha kuna waalikwa. Na kwa sababu tunasema gharama imepanda, unaweza kumuita waziri, si ndio? Waziri anayeshughulika na masuala ya fedha katika serikali, mambo hayo waalikwa unawaandika pale. Kisha kutoka pale unaandika agenda, na agenda hii inajaa na unapigia mstari. Na sasa kutoka hapa kwa agenda ndipo unaanza kuhesabu maneno. Kwa agenda ndipo unahesabu maneno. Na agenda wakati wote unasema kufunguliwa kwa mkutano. Turudi kidogo kwenye swali. Wewe ni katibu wa jopo kazi lililoteuliwa na rais kuchunguza. Wewe ni katibu kuchunguza sababu mbalimbali. Kwa hivyo hatujaambiwa kama ni mkutano wao wa kwanza. Kwa sababu ingekuwa ni mkutano wao wa kwanza, kama ni wa kwanza hakuna kusoma na kuthibitisha, si ndio? Kumbukumbu za mkutano uliopita. Kwa hivyo kamati hii imeundwa haikukutana tena, hakupaswi kuwa na kusoma na kuthibitisha kwa kumbukumbu za mkutano uliotangulia, hakuna. Kwa hivyo ajenda ya kwanza ni kufunguliwa kwa mkutano, na kisha sasa unaenda kwenye mwili. Mwili hapa unazungumzia yani hapo zile zingine unaodhoresha sasa zote nitazungumzia maudhui ambayo unazungumzia ndio unaodhoresha. Unaodhoresha pale. Kwanza suala mambo ambayo unapaswa kuzungumzia ni mabadiliko ya tabia nchi. Tabia nchi kwa sababu kwa mfano hali ya anga. Yaani wewe mwenyewe unapaswa ku sababu za kunaitwa nini? Swali lilikuwa sababu mbalimbali za kupanda kwa gharama ya maisha. Yaani tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi ni pale inaitwaje? Global warming. Unasikia sasa, unaelewa? Global warming. Sasa kubadilika kwa global warming hiyo, si ndio sasa tabia nchi. Sasa kukiwa na hiyo hali ya anga inafanya nini? Inabadilika, si ndio? Wakati kulikuwa kunapaswa kunyesha, kunakuwa na nini? Kiangazi. Kwa hivyo wakulima wapati nini? Mapato, si ndio? Hawavuni. Kwa hivyo bei ya vyakula inafanya nini? Inapanda. Kwa hivyo wakati wote ukisikia tabia nchi ni global warming. Kwa mfano hali ya anga ndiyo moja hapo. Kisha ajenda ya pili utazungumzia katika maudhui ni kuzorota kwa uchumi duniani.
Kwa jumla uchumi umezorota duniani, kwa hivyo nchini pia utazorota, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunanunua kutoka nje kama nini? Mafuta, si ndio? Kuzembea kwa wananchi huku wakitegemea usaidizi na misaada. Kwa hivyo wanazembea wakitegemea usaidizi na misaada. Unajua kuna watu wanasema kama unategemea misaada hutafanya chochote, wakati wote utakuwa unahitaji msaada. Kwa hivyo kuzembea kwa wananchi huku wakitegemea usaidizi na misaada. Pia majanga yasiyozuilika kama vile korona, kuongezeka kwa bei ya bidhaa za kimsingi kama vile mafuta. Tunasema mafuta ya kupikia. Kwa hivyo kutopanua nafasi za kazi au ajira, kutopanua nafasi za kazi au ajira. Au unapaswa kubuni, serikali inapaswa kutobuni. Yaani hapo wakati unaeleza utasema serikali ndio inapaswa kubuni nafasi za kazi au ajira. Pia gharama inapanda kwa sababu ya kuruhusu wengine kukwepa ulipaji wa ushuru. Kwa sababu tukilipa ushuru tunajifaidi wenyewe. Kwa hivyo kuruhusu wengine kukwepa ulipaji wa ushuru. Ukilipa ushuru, matibabu, elimu yote yatashughulikiwa, barabara. Kuruhusu wengine kukwepa ulipaji wa ushuru ni sababu nyingine. Kufutilia mbali ada za huduma za kimsingi kama vile matibabu, elimu na kadhalika. Kufutilia mbali ada za huduma za kimsingi kama vile matibabu, elimu. Kwa hivyo kama watu walipi ada za huduma hizi, ina maana kuwa wanapata huduma hizi bure, ilhali zinapaswa kulipiwa ili ziendelee kuwepo, si ndio? Kwa hivyo zinaongeza, zinaendeleza. Haya, kulegea katika kupambana na tatizo la ufisadi. Kulegea katika kupambana na tatizo la ufisadi. Kulegea katika kupambana na tatizo la ufisadi. Kukosa kuhimiza wananchi na mashirika mbalimbali kubuni nafasi za kazi. Kukosa kuhimiza wananchi na mashirika mbalimbali kubuni nafasi za kazi. Kuongeza wafanyikazi kupita kiasi katika idara mbalimbali za kiserikali kuu. Kuongeza wafanyikazi kupita kiasi katika idara mbalimbali za serikali. Kwa hivyo wanahitaji kulipwa na hakuna mapato ya kutosha. Zikiwa kwenye ajenda unapaswa kuzieleza ifaavyo. Kwa hivyo baada ya hapo utasema masuala mengine, si ndio? Masuala mengine na kufungwa kwa mkutano. Kisha ukimaliza kueleza hizi hoja katika maudhui, kama maudhui katika mwili wa insha, wakati unaeleza kwenye pale kutakuwa na hitimisho. Na utaandika nini? Katibu na mwenyekiti, na kisha sehemu ya tarehe na sahihi unawacha nini? Nafasi bila kuandika chochote. Kwa hivyo unaandika katibu, mwenyekiti, sahihi, tarehe na unaacha nafasi. Ndio sasa ule mkutano ambao unafuata ndio wataweka sahihi.